Athari za jini Subiani kwa mtoto na jinsi ya kumtibu. Athari za jini Subiani kwa mtoto na jinsi ya kumtibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mpendwa mfuatiliaji wa channel ya YouTube kwa jina la Saljay Online TV, na karibu tena katika masomo yetu mbalimbali yanayoangazia tiba mbalimbali na kutoa elimu ya kiroho na kimwili. Kwa leo tutazungumzia athari za jini huyu mshenzi sana na mkorofi mwenye vurugu nyingi pindi anapopanda kichwani mwa mgonjwa. Subiani ni miongoni mwa majini wabaya kabisa na wenye kusumbua waganga wengi ni huyu Subiani. Na kama mtaalamu huyo uwezo wake ni mdogo, basi huwezi kumtoa jini huyu mwilini kwa mgonjwa. Katika majini wanaopenda sana kuwasumbua watoto, basi huyu Subiani anaongoza, kwani ana tabia ya kuingia kwenye utosi wa mtoto mdogo na kutembea ndani ya mishipa yake ya damu na kusababisha joto la mwili wa mtoto kupanda hadi kufikia sentigredi 52, na hapo ndiyo athari zinatokea kwa mtoto. Mtoto hukauka mwili mzima na wakati mwingine hujikuta akianguka ovyo na kupoteza fahamu ghafla tu, na pia macho kupanda juu. Pia jini huyu anapomvaa mtoto, athari nyingine anazozisababisha ni kumnyonya damu mtoto huyu. Hivyo katika hali hiyo hunyonya vitamini zote zinazotakiwa kutumika kwenye mwili wa mtoto, na hapo mtoto afya yake huwa mbovu, kukonda na pia kupenda kusababisha macho ya mtoto kuwa mekundu au ya njano, kuvimba tumbo na kulegea viungo vya mtoto huyo. Sasa dalili za mtoto aliyevamiwa na jini huyo ni kama zifuatazo: kupanda kwa homa kali mara kwa mara na kusababisha bakteria kwenye mkojo wa mtoto, mtoto kuvimba tumbo na kuharisha mara kwa mara nyakati za usiku, kupatwa na degedege, macho kubadilika na kuwa ya njano na afya kuwa dhaifu. Vilevile humfanya mtoto awe kama bwege, hapendi wageni, kupenda kukaa peke yake na kulala hovyo hata mchana jua kali. Pia husababisha mtoto kuwa jeuri na kupenda sana ugomvi. Hizo ni dalili na athari za huyo kiumbe kwa mtoto. Lakini tukiangazia tiba ya mtoto aliyekumbwa na jini huyu mshenzi, jini Subiani, ni kwamba mtoto aliyekumbwa na jini huyu anatakiwa afanyiwe ruqya na mtu mwenye sifa zifuatazo kwa muda usiopungua siku 7 mfululizo au zaidi, na kutwa mara mbili, kisha mfukize dawa zifuatazo. Sifa zenyewe ni uelewa na kumfahamu jini huyu, sababu zake na anapotokea na namna anavyomtesa mtoto. Kingine ni kwamba jini huyu anaweza akawa anasomewa mtoto ruqya, jini akakaa pembeni, usiweze kugundua jambo hilo. Ukimaliza dua ukaamini umemaliza tatizo, jini yule anarudi kwa kasi na kumsumbua mtoto. Lakini dawa za kumfukiza mtoto, utachukua hiliki, utachukua miatu saila, utachukua kiberiti upele, utachukua na muqalul azraq. Hiliki, miatu saila, kibiriti upele, muqalul azraq. Dawa hizi zisagwe ziwe unga na utamfukiza asubuhi na jioni. Na dawa za kunywa ambazo zitamsaidia huyo mtoto, utachukua haltiti vijiko 10, kuzbara vijiko 10, ubani mweupe kiganja kimoja, halilinji vijiko 5, habat sauda vijiko 10, alqisus vijiko 5, asali chupa moja. Dawa za kunywa utachukua haltiti vijiko 10, kuzbara vijiko 10, ubani mweupe kiganja kimoja, halilinji vijiko 5, habat sauda vijiko 10, alqisus vijiko 5, asali chupa moja. Mpenzi mfuatiliaji, changanya vizuri, chemsha zichemke sana, alafu mpe mtoto anywe vijiko 3 kutwa mara mbili kwa muda wa siku 21. Jini huyu ataondoka na hatorudi tena katika mwili wake. Kwa tiba na ushauri, mpenzi mfuatiliaji, wasiliana nasi kwa 0676 916 264, 0676 916 264. Wabillahi tawfiq.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.